Bana mtazamaji wa NIYAKO TV, tupo ndani ya dimba la Estadio de Benjamin Mkapa. Licha ya taarifa kutoka kwamba mechi hiyo imekwenda kuahirishwa ama imeahirishwa, lakini bado unavyoona kwamba watu ni wengi hapa Benjamin William Mkapa, huku mashabiki wa Young Africans wao wakidai kwamba, wakisema kwamba wanajua kwamba mechi bado ipo na wana haki, na wamesema kwamba hata kama mechi hamna, basi wao wataweza kuingia ndani. Kameramani, njoo tutembee tuone kile ambacho mashabiki ambao kama unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji wa NIYAKO TV, ni mashabiki ambao wapo njoo hapa ndani ya Estadio de Benjamin William Mkapa. Kama unavyoona, tunakwenda kuzungumza na baadhi ya mashabiki kuweza kusikia kinagaubaga nini ambacho wanakizungumzia. Bana njoo bana, tupo ambao ni wageni wa mchezo ambao pia wamesema kwamba mechi hii imeahirishwa.
Na timu imejibu nini kutoka kwenye ukurasa wake?
Bana mzee, kwema?
Mkaa.
Majina yako
Pablo.
Timu imejibu nini kutoka kwenye ukurasa
nani?
Pablo, Pablo.
wake?
Bana vipi sasa taarifa bana? Bana ili sintofahamu kwanza. Mmenyewe na Simba mmeamua vipi na mmelipokeaje?
Majibu ndo kama hivyo hivyo mwanangu, kwa sababu game kama unavyoona hapo, gate yenyewe wanazuia funga, Simba yenyewe timu ya ipo uwanjani.
We Boidi. We Michigan.
Watu walipokea hivyo hivyo, sasa utafanyaje? Kwa sababu bodyguard hawakupaswa kuzuia Simba, kwa sababu Simba takiwa waje wafanye mazoezi hapa uwanjani, si ndio?
Yanga wapo. Hey, Yanga hapo. Hawa timu kongwe hapo.
Hawana kiwanja kingine cha kufanyia mazoezi tofauti na hapo. Kwa namna moja ama nyingine ni walipaswa waje wafanye hapa, kama unavyojua sheria za timu za
Lugha gani na wewe? Hamna mechi leo. Hamna mechi.
Yeah.
mechi, masaa 3 kabla natakiwa wafanye mazoezi.
Yeah, mechi.
Lakini ndio hivyo, wamekuja wamezuiwa, basi hamna namna. Kwa tuko hapo tunasubiria kitakachotokea.
Hamna mechi bwana.
Tutafanya. Sema wamezingua sana kwa sababu tushatoa hela zetu, watu wengine wametoka Mbeya, watu wametoka Mwanza, umeona?
Rais wenu rais wenu nani? Huyu injinia huyu.
Kwa hiyo wamekosea sana na wamezingua.
Tangu injinia sijui akaitwa injinia wa mpira lini?
Hizo hela tumelipa kwenye ni kadi, tunazipeleka wapi sisi?
Yeah, sure.
Hawezi toa. Ingekuwa inawezekana kutoka kurudisha kwenye simu zetu tungerudisha.
Shindwa kwenda kutengeza magari.
Lakini sasa washatoa, tufanyaje sasa? Hamna option hapa.
Pengine nyinyi mashabiki nini ambacho mnakiomba hasa?
Sisi hatuwezi omba radhi, wao ndio wanatakiwa tuombe radhi sisi. Kwa sababu sisi tumekuja kwenye kufanya mazoezi, tucheze mechi. Tungekuwa tujafika kabisa hapo sawa. Hatuna sababu ya kuomba radhi hata mara moja. Kama wanataka pointi wazichukue tu.
Mpo tayari?
Wachukue kwa sababu sisi hatuna option. Ila wamezingua sana, hela zetu zimepotea. Ushaelewa? Inakuwa kama hivyo mwana.
Yes, bana bado tupo na mashabiki wa Simba. Bana mzee, heshima yako bana.
Marhaba, hivi hali?
Majina yako?
Safi.
Majina yako?
Naitwa Lameck Baraja Mbongo.
Bana uko hapa, umetokea hapa Dar es Salaam ama je?
Nimetokea Sumbawanga.
Sumbawanga.
Ndiyo fasi.
Bana kwanza pole, lakini pia pengine taarifa ile ilipotolewa rasmi, pengine nyewe mashabiki mlipokeaje?
Kwanza hii taarifa nimekuja kuijulia hapa hapa uwanjani. Nilipofika nimejiandaa kuja kuona timu yangu. Nimefika hapa naambiwa mechi imeahirishwa. Lakini kwa vile sasa huwaga hatuamini mpaka tuone kitendo, ndio maana yake tumesogea mpaka humu ndani.
Yeah.
Ndiyo.
Pengine nini ambacho mna pengine mngependelea zaidi, pengine TFF, bodi ya ligi, nini ambacho wanabidi wafanye?
TFF hawa unavyowaona hawa hawana maamuzi. Unaona bwana? TFF hawana nini?
Maamuzi.
Maamuzi. Huu uwanja wa taifa ni uwanja wa taifa. Kwa nini komando awe na maamuzi hapa? Komando anahusika nini na taifa? Hii mechi imevurugwa na makomando, ina maana TFF wamesinzia, wanamuona komando ni mtu wa muhimu kuliko sheria za mpira.
Yeah.
Basi hata kwenye urefari tu tunaomba nafasi makomando, kwa sababu hii mechi imevurugwa na makomando. Sasa komando wa nini kwenye mpira, shehe wangu?
Sawa sawa. Pengine pia wenzenu wanasema kwamba pengine labda mmeogopa mechi, mmeamua tu kusema kwamba mmeamua kususia mechi.
Wewe ni mwandishi wa habari, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mpira shehe ni maandalizi. Unapokuwa unafanya maandalizi, cha kwanza uingie kwenye kutengeneza mwili ile jioni kwamba unaangalia uwanja unaochezea, ndio sheria ya mpira.
Yeah, masaa matatu kabla ya mechi.
Kabla ya mechi ndio kawaida ya mpira. Sasa jana hawakuingia, kuna nini hapo sasa?
Yeah.
Ndio maana Simba amegoma. Sio kwamba tumeogopa. Tumeogopa nini? Hamna kitu cha kuogopa sisi. Sisi ni timu kubwa, Yanga timu kongwe. Ushauri mimi, hiki kitu kimetokea. Kinachotakiwa sasa hapa TFF ndo watie akili, kwa sababu hii ni ligi ya 5 si ya 6. Ndo watie akili sasa, kwa upumbavu tulionao sisi sio ligi ya 6.
Yeah.
Takiwa tuwe 18 kule.
Yeah. Shukuru sana bwana.
Hamna shida.